Huku wakazi wa Uyombo kaunti ya Kilifi wakizidi kupinga ujenzi wa mtambo nyukila katika eneo hilo.
Na udugu, amani.
Wakazi hao sasa wanalalamika kuwa maafisa wa polisi wanatumia nguvu kupita kiasi wanapokuwa wakiwatawanya waandamanaji. Kisa cha hivi majuzi kikiwaacha wakazi 23 wakiuguza majeraha kutoka kwa mikono ya polisi hao.
Umama alipigwa sana, kama sisi kufika haraka wangemuua. Na tuko na watu 19 ambao tumeakauntia wamepata medical records, lakini wote kwa ujumla ni 23 ambao waliathirika kupigwa na polisi.
Phyllis Omido, afisa mkuu mtendaji wa shirika la haki na mazingira, ameunga mkono juhudi za wakazi wa Uyombo akisema kuwa hawatakubali ujenzi wa mtambo huo wa nyukila, huku akiwapa ushauri wanaojenga mtambo ule kutumia vyanzo vya nishati mbadala ambavyo havina athari zozote katika mazingira.
Kwa hivyo ni jambo ambalo sisi tunahofia, maana pale Uyombo kuna Watamu Marine Park na kuna Arabuko Sokoke. Pale ni UNESCO Biosphere ambayo inaonyesha kuwa hiyo mahali ina rutuba ya hali ya juu sana na ya kipekee Kenya hii. Kwa hivyo tutachukuaje sehemu kama ile twende tuweke pale nuclear ambayo tunajua athari zake? Na hii ni jambo ambalo mwisho ni wananchi ambao watabeba ile burden. Kwa nini tusiendelee na zile sources of energy ambazo zinaitwa renewable ambazo hazina athari yoyote kwa mazingira yetu? Maana wakileta project kama zile pale Uyombo, mimi nina hakika wana mazingira wengi wako pale Uyombo watakubali ile project, lakini project ya nuclear pale Uyombo hakuna siku tutaikubali. Tumesema la, na tunaunga wananchi wa Uyombo mkono wakisema la. Mnasema la.
Baadhi ya waathiriwa wameeleza mkasa uliotokea akiwemo Mboga Mdoe ambaye amesema kuwa alivunjika mkono na kupokea kichapo kutoka kwa polisi. Kwa upande wake Linet Rehema, hadithi imekuwa ile ile.
Askari wawili wakaja wakaniandama, walinipiga, nashukuru walinipiga, lakini Mungu alinisaidia. Walikuwa wataka kunipasua kichwa, but mimi nami nashukuru venye navyojua mimi, na nikachukuliwa nikapelekwa hospitali, nikaenda nikafungwa.
Alafu mimi nilikuwa na mtoto mgongoni, Tara ananipelekea rungu. Sasa vile nimeona ile rungu la kuja, sikujua litapiga wapi. Mimi nikachukua huu mkono nikabidi ni punch hilo gongo ndo likaja likapiga hapa. Aliponipiga hilo rungu hapo ndo nilisikia mkono umekufa ganzi.
Maafisa na viongozi waliokuwa pale nao wamesema kuwa ni muhimu polisi na serikali kuheshimu maamuzi ya wakazi wa eneo hilo pasi kuwakandamiza.
Watu wa NUPEA wanalazimisha bila public participation, wanalazimisha kufanya mradi. Nafikiri ni muhimu watu wahusishwe kwanza, wahusishwe halafu waamue. Na tunasema public participation haimaanishi kwamba mtu amekubali. Unaweza kufanya public participation na mtu akakataa. Kwa hivyo position ambayo watu wamechukua, watu wa Uyombo na watu wa Matsangoni, ni kwamba huo mradi hautaki ufanyike katika eneo lile, na ni muhimu waheshimiwe, uamuzi wao uheshimiwe. Ni makosa kwa watu wa NUPEA kuja pale na polisi, manake site handing over ambayo ilikuwa inataka kufanywa siku ile ya Jumatatu ya tarehe 20 walikuja na polisi. Kama kweli watu wamekubali, mbona uende na polisi ku hand over site?
Immaculate Karimi, Undugu TV.